Iliyopita, sio michache sana, miaka mingi iliyopita actually, miaka mingi iliyopita nilikuwa nasumbuliwa sana na chunusi, na nikaa nimeshare video hapa kuonesha namna ambavyo niliweza kufanikiwa kutibu chunusi kwa kipindi hicho. Na nafahamu kwamba chunusi ni tatizo ambalo linawakumba watu wengi na lina, yani ukiwa na chunusi kuna hali fulani hivi ambayo unakuwa unaipitia, yani kuna hali fulani hivi ambayo unakuwa unaipitia. Kila ukikutana na mtu anakuambia sijui tumia hiki, tumia kile na vitu kama hivyo. Lakini sasa toka nimeshare ile video kipindi kile mpaka sasa hivi mambo yamebadilika, maisha yamebadilika, lakini pia umri umeenda. Kwa hiyo nimebadilisha products ambazo nazitumia. Products nyingi ambazo ninazo ni zinafanya hydration, lakini pia kusaidia ku fade hizi dark spots. So let me share with you vitu ambavyo ninavitumia kwa sasa hivi, labda vitaweza kukusaidia wewe pia, labda unatafuta kitu ambacho kitakusaidia pia labda kutibu hyperpigmentation zako ama kutibu makovu ya chunusi yaliyobakia. Kwa hiyo let me show you vitu ambavyo ninavitumia.
Sasa kitu cha kwanza katika ngozi, kabla hujafanya kitu chochote kile, ni kuosha ngozi yako. Na katika kuosha ngozi yako mimi natumia products mbili kwa kulingana na namna ambavyo ngozi yangu ipo kwa wakati huo. Kwa hiyo ngozi yangu ikiwa naona kama vile iko very sensitive, basi natumia Biobalance. Hii Biobalance ina deep clean, inaosha kwa ndani kabisa, lakini haikaushi ngozi yako ukiwa umeshaiosha. Lakini pia inaondoa zile ngozi ambazo zimekufa, dead skin katika ngozi yako. Hii hapa sasa nikiona kama ngozi yangu sielewi elewi, ndio huwa naitumia hii hapa sasa, ambayo ni AHA-BHA Forming Daily Face Wash. Hii hapa sasa inasaidia pia kama kutoa chunusi ambazo zinakuja au kuzuia chunusi kutokea. Kwa hii inasaidia, na hii naitumia kwa siku mara moja, naitumia jioni kwa sababu asubuhi mara nyingi huwa sisafishi ngozi yangu na cleanser, na safisha tu kwa maji kawaida, alafu naendelea na products zingine, kwa sababu ile asubuhi ukiamka ngozi inakuwa ime generate mafuta ambayo yanasaidia kuendeleza ngozi yako kuendelea kuwa moisturized. Kwa hiyo asubuhi mara nyingi naosha tu na maji halafu basi. Sasa kwa asubuhi nikishaosha nikimaliza hivyo nafuata na hii hapa. Nafuata hii ni kwa ajili ya dark spots. Nimesema kwamba kitu ambacho kinanisumbua sasa hivi ni hyperpigmentation. Kwa hii Geo Skin Care ambayo ni yeast inasaidia ku brighten hizi dark spots ambazo ninazo kwa sasa hivi. Kwa hii ndio nimeanza kuitumia actually muda sio mrefu, lakini so far inaonekana ni nzuri. Texture yake ni sio mbaya. Texture yake ipo hivyo. Kwa hiyo hii ndio nimeanza kuitumia kwa ajili ya dark spot, na nilipata kwa Njiwa. Products zote isipokuwa hii nilipata kwa Njiwa Skin. Nitaweka hapo kwenye description box ili utafute kama utazitaka. Kwa nikishafanya hii sasa kwa ajili ya spots kwenye uso wangu, kinachofuatia nafuatia na vitamin C. Na vitamin C ambayo naitumia, natumia vitamin C ya Biobalance. Hii ni natural product, kwa haina kemikali. Kwa naitumia hii hapa na nimekuwa nimeitumia muda mrefu, imebakia kidogo sana. Kwa na nikimaliza hii nakuja kupata na hii hapa. Hii hapa inasaidia kuondoa, inasaidia ku brighten hasa katika hyperpigmentations kwa watu ambao wana dark spots. Zinasaidia kupunguza muonekano wake. Kwa vitamin C ni nzuri pia katika kufanya hivyo. Nikimaliza hapo na kila baada nikisha apply products zangu nakaa 5 minutes. Nikikaa 5 minutes inasaidia product kuingia katika ngozi. Kwa product ya pili ambayo inakuwa inafuatia inakuta ile ya kwanza imeshazama katika ngozi na inasaidia sasa kufanya nini? Kufanya kazi. Alafu baada ya hapo sasa nakuja na moisturizer. Natumia Neutrogena moisturizer. Hii hapa inasaidia kufanya hydration ya ngozi muda sio mrefu. Sasa kwa sababu nimesha apply hivi vitu vyote, kinachofuatia sasa hivi ambacho kinafuatia ni hii ambayo sasa inafuatia. Kwa Hii ninachokipenda ni kwamba ni actually ni gel, lakini let me see, ni water gel. Kwa hiyo iko na base ya water, so ina hydrate sana ngozi yako kwa siku nzima. Hata ukiwa unaipaka hivi, ukiwa umepaka unakaribia yaani ukiwa unapaka tu hivi unasikia ngozi yako ikiwa inakuwa hydrated. Na sasa kitu ambacho kinafuatia baada ya kumaliza moisturizer na kukaa kama 5 minutes kusubiri ikae vizuri na kila kitu, natumia hii hapa sunscreen. Sunscreen nayoitumia ni hii hapa, inakaribia kuisha. Kwa nimeongeza hii just a few days ago, nimeongeza hii hapa. Kwa inaitwa hivi, let me sogea hapa so I can sit. You can read like that. Okay. Yeah, kwa hiyo hii ndo sunscreen ambayo naitumia. Na hii naitumia hii hapa ni 50 plus na iko ni kama ya maji, sio ile ya mineral, sio ile ya madini. So hii hapa ni ya maji, na ukipaka hii sunscreen yako hii hapa ambayo naitumia mimi, inaacha ngozi yako, haiachi ile alama nyeupe nyeupe zile ambazo sunscreen nyingine zinakuwa zinaacha. Hii ukipaka haiachi hizo nani, haiachi hizo alama ambazo ninazisemea. Kwa hiyo napaka kiasi cha kutosha, kwa sababu inahitaji kiasi cha kutosha sunscreen yako ili iweze kuprotect ngozi yako. Inahitaji kiasi kingi kidogo, lakini pia haiachi mafuta mengi usoni, yani haikuachii mafuta usoni, kwa sababu mimi nikipaka skincare kama hivi sipaki makeup yoyote ile, kwa hiyo na move around bila makeup yoyote. Na the only makeup that I do I think ni lipstick. Napenda sana lipstick, especially napenda kutumia red kwa sababu mimi ni mweusi and nice kama kwa ngozi nyeusi, lipstick ya nyekundu. Yeah, naona kama lipstick nyekundu inakaa poa kwa mtu mwenye ngozi nyeusi. Yeah, sasa hapo ni kwa asubuhi. Sasa kwa usiku ninatumia hii toner. Hii toner ni kali sana. Kwa naitumia mara tatu kwa wiki, na naidabu tu kidogo usoni, nisisugui sugui, kwa sababu ukisugua sugua inakwenda kuharibia ngozi. Kama nilivyosema ni nani sana, ni kali sana. Kwa hiyo hapa inasaidia pia. Ukishaosha tu ngozi yako, kama ni unapaka usiku, ukishaosha tu ngozi yako na cleanser yako, basi hii ndio ambayo inafuatia. Hii hapa tretinoin. Lakini hii hapa sasa, hii unapewa na daktari. Hauwezi tu kununua kwenda dukani ukainunua. Hii inakuwa unaandikiwa na daktari, kwa sababu kwa mwaka mzima uliopita nilikuwa naenda kumuona daktari. Kwa kila mwezi ninacho kumuona, anaangalia ngozi yangu imefikia wapi na vitu kama hivyo. Kwa hii ni moja ya product ambayo alinipatia kwa ajili ya kusaidia kwanza kwenye aging, lakini pia inasaidia kwenye chunusi pia, hyperpigmentation as well, inasaidia kutoa. Kwa hii ni nzuri sana, lakini it has to be given to you by a doctor. Kwa kama una dermatologist unaweza kwenda kumuona akakupatia hii kama nahisi inaweza kukusaidia katika ngozi yako. Kwa hii mara nyingi kama situmii ile toner basi lazima nipake hii usiku, lakini kama nikitumia toner ambayo nimeshaonesha basi sipaki, kwa sababu vyote vinakuwa ni vitu vikali sana katika ngozi, kwa hiyo huwa sipaki. Kwa basically that is my skincare. Okay, so I'm done with my skincare. Nadhani vitu vya muhimu vya kukukumbusha ni kwamba kunywa maji ya kutosha sana, kunywa maji mengi at least lita 1.5 mpaka lita 2 hapo. Ukinywa maji ya kutosha unakuwa hydrated na inasaidia ngozi yako kuwa hydrated pia. Ngozi inakuwa sio kavu, ngozi haiwi imekauka au imekakamaa. Kwa kunywa maji ya kutosha. Lakini pia kitu kingine, usipende kugusa uso wako baada ya
Fanya skincare yako baada ya kusafisha na kila kitu. Sipendi kugusa ngozi yako kwa sababu ukigusa unatoa bakteria ambazo umeshikashika vitu katika shughuli zako, basi umeshikashika vitu, zile bakteria zinakuja katika uso wako, basi ngozi yako pia inasababisha chunusi bakteria, chunusi zile zinazosababishwa na bakteria. Lakini kingine ambacho ningependa kukushauri, kukukumbusha, sio kukushauri hata, na kukukumbusha tu kama labda umesahau. Kitu kingine, jitahidi kula vyakula ambavyo ni kwa mfano mboga mboga za kutosha, matunda ya kutosha. Lakini pia kama unaweza kutokuwa unatumia sukari ama kutotumia soda sana na vitu kama hivyo. Punguza pia kama unatumia sana sukari, punguza kwa sababu sukari pia sio nzuri kwa afya ya ngozi. Kwa kama utaweza pia kupunguza sukari, itakusaidia sana sana katika kufanya ngozi yako iendelee kuwa na afya nzuri. Kingine, kama unaweza kwenda kufanya facial, basi nenda kafanya facial hata mara moja kwa miezi miwili, kama unaweza. Lakini kama hauwezi, basi jitahidi tu usiwe unashikashika ngozi yako. Lakini pia kingine, usichubue chunusi. Ukichubua chunusi sasa inasababisha sasa makovu kama ambayo mimi bado ninayo. Kwa jitahidi sana usichubue chunusi. Najua ni ngumu sana kutokuchubua. Najua ni ngumu kwa sababu nimepitia pia, kama unaona ninazichubua chunusi zangu zikitokea pia. Kwa jitahidi wewe usichunue, usikamue, yani usizichunue, usizikwangue, usijikune zile chunusi, kwa sababu ukishajikuna zinasababisha, zinaacha madoa. Kwa zikiacha madoa ndo haya inakuwa kazi sana kuyatoa. Kwa jitahidi sana kama utaweza kutochezea chezea ngozi yako. Lakini kitu kingine, kama una shida sana ya ngozi kiasi kwamba yani umejitahidi muda mrefu lakini hauoni matumaini ya kupona, basi nenda hospitali. Nenda hospitali kamuone daktari wa ngozi, atakusaidia, atakushauri ni kitu gani ambacho unaweza kukitumia kikakusaidia kuponyesha ngozi yako. Kuna wakati mwingine unajaribu vitu vingi sana, lakini ukienda kwa daktari akaangalia, anaweza akajua ni aina gani ya tatizo ambalo unalo na ni namna gani ya kuweza kukusaidia. Kama utaweza, jitahidi ukamuone daktari wa ngozi. Lakini pia kingine ni chai. Kunywa chai zile herbal tea, kunywa zinasaidia pia katika kusafisha ngozi, katika kufanya detox ya mwili tu kwa ujumla. Kwa kama utaweza pia kufanya hivyo, basi fanya hivyo. So as you can see, niko na red lipstick yangu. I love red lipstick. Kama nilivyosema, mimi ni mweusi kwa napendelea kuwa na red lipstick. Inakufanya kama vile una pop in a way, in a good way. So napenda kupaka lipstick nyekundu. Yeah, kwa sababu situmii makeup zingine, so red lipstick is my sort of a makeup ambayo ninaitumia. So asante sana kwa kuangalia. Kama una ushauri, kama una kitu cha kumkumbusha mtu ambaye anapitia tatizo la ngozi, basi weka kwenye comment hapo chini kitu ambacho kimekusaidia wewe. Lakini kama una swali unaweza kuuliza hapo, mtu akakujibu, au mimi mwenyewe kama ninajibu basi naweza nikakujibu hapo kwenye hizo comments hapo chini. So asanteni sana kwa kuangalia, na kama umependa video basi like, lakini pia kama kuna mtu ambaye ana shida ya ngozi unaweza kumsaidia kushare video akaiona ikamsaidia kwa namna moja ama nyingine.